Unataka kuanzisha channel ya YouTube lakini haujui niche gani ya kuweza kuchagua. Na hii ni jambo mojawapo ambalo watu wamekuwa wakipuuza sana, lakini unatakiwa uweze kuzingatia kwa kiasi kikubwa katika kuchagua niche ambayo utakwenda kuitumia katika hiyo channel yako ambayo utakwenda kuianzisha. Watu wengi wamekuwa wakifanya makosa katika machaguzi ya niche ama mada topic ambayo wanakwenda kuitengenezea maudhui katika channel ambazo wanakwenda kutengeneza. So leo nitakuonesha basi njia hatua kwa hatua ya kuweza kupata basi niche bora ambayo unaweza kuitumia itaendana na wewe, lakini pia basi kukuza channel yako na kupata mafanikio bila kutumia nguvu kubwa. Nitakufahamisha hatua kwa hatua namna gani ya kutambua niche bora kuweza kutengeneza maudhui katika channel yako ya YouTube. Kwanza kabisa tufahamu niche ni kitu gani. Pengine unanisikia nataja niche lakini haujui kitu gani. Kuanzia leo fahamu kuwa niche ni mada kuu. Kwa ufupi unaweza kufahamu hivyo, ni mada kuu ambayo unalenga kuweza kuitumia kutengeneza maudhui yanayojikita katika mada hiyo ambayo unahitaji kushare katika channel yako ya YouTube. Niche ni kama mada kuu, yani topic ambayo zile content zako zitalenga humo. Kuweza kuchagua niche sahihi itakusaidia kuweza kupata audience ambao watakuwa ni waaminifu, lakini vile vile wanahusiana na hiko ambacho unakifanya na kujenga basi growth, kukua na kusimama kwa imara kwa muda mrefu sana kama utakuwa na niche ambayo basi itaendana na wewe. Ni jambo jema sana la kuweza kutafakari niche ya kuweza kuchagua basi kabla ya kufanya jambo lingine lolote lile unapohitaji kuanza safari yako ya kuweza kutengeneza channel ya YouTube na kutengeneza content. Unapofanya makosa katika uchaguzi wa niche, ndio pale ambapo unakuta unakosa kuweza kusimama. Unapoanzisha channel inaishia njiani, unashindwa kuweza kufanya vitu mbalimbali kwa sababu umekosa kuweza kuchagua niche sahihi kwa channel yako. So ukizingatia vitu hivi ambavyo leo nitakupatia, utaweza kupata basi niche sahihi kwako ambayo utakwenda kuitumia kutengeneza maudhui mbalimbali katika channel yako ya YouTube. Njia rahisi ya kuweza kupata niche bora ni kuweza kuzingatia vitu vitatu. Kuna passion, knowledge na demand. Passion, kwanza unatakiwa ujiulize swali kama hili. Je, unapenda hiyo topic ambayo umeichagua kwenda kuitengenezea content? Sio unachagua niche, mada ambayo hauipendi, lakini vile vile hauwezi kuhusiana na hicho kitu ambacho unahitaji kwenda kukitengeneza. Pengine umeona tu watazamaji ni wengi au una malengo yako mengine, unahitaji tu video zako ziweze kutazamwa, ukaona wacha uende na niche hiyo, lakini sio kitu ambacho unakipenda. Hiyo inaweza ikakukosti, na hapo ndipo ambapo unakuta watu wanaanza vizuri, lakini wanafikia muda wanachoka na wanaacha kufanya kile ambacho walikuwa wameanza kukifanya. Lakini vile vile jambo la pili ni knowledge. Je, unaweza kutoa content zenye value? Lazima uzingatie kitu hicho pia. Sio unatengeneza content ambazo hazina value, hazipeleki chochote kile kwa wale watazamaji. Lakini jambo la tatu ni demand. Ni jambo la kuweza kuangalia pia ili uweze kupata niche bora ya kuweza kuchagua na kutengenezea maudhui katika niche hiyo. Tulio wengi tunahitaji kutengeneza channel za YouTube na kutengeneza maudhui, mwisho wa siku watu waweze kutazama na tuweze kupata ufuatiliaji wa kile ambacho tunakifanya. Ikitokea hakuna watazamaji kwa kile ambacho unakifanya, hapo unakuwa kama umefeli. So lazima uangalie demand. Je, hiko ambacho unakwenda kukifanya, hiyo niche ambayo umeichagua, watu wanahitaji video za namna hiyo, watu wanatazama? Wakati niche yako inakizi vitu vitatu hivi ambavyo nimekutajia, passion, knowledge na demand, basi una nafasi kubwa sana ya kuweza kufanikisha channel yako hiyo ambayo utakwenda kuianzisha na kuisimamisha imara. Lakini kuna mifano wacha naweza kukupatia ili ufahamu zaidi kuhusiana na niche, na pengine mifano hii maarufu ambayo nitakupatia, kuna niche pengine kwako wewe pia unaipenda, lakini pia una ujuzi, uzoefu juu ya hiko kitu. Mfano wa niche maarufu, kuna tech tutorials, tupo na gaming, tupo na lifestyle, tupo na cooking, lakini vile vile tupo na educational content. Hizi ni niche chache maarufu ambazo zipo. Pengine angalia hapo ipo ambao unapenda, basi unaweza kuchagua na kufanya nayo kazi na kutengeneza maudhui mbalimbali. Kama wewe ni mtu wa gaming, basi unaweza kuchagua niche hii ya game na kuweza kutengeneza content mbalimbali, na basi ikakupelekea wewe kupata mafanikio makubwa sana katika channel yako ambayo utaianzisha. Lakini vile vile unatakiwa uweze kufanya research juu ya niche ambayo utaichagua. Angalia competition na demand. Je, kuna ushindani juu ya hiyo niche ambayo umeichagua? Una uhitaji wa content ambazo zipo katika mada hiyo? Tumia tools mbalimbali ambazo zipo zitakuwezesha kuweza kutambua, mfano Google Trends, YouTube Search Suggestion na analytics za channel nyingine, ili kuona basi ni niche gani ambayo ina audience kubwa, watu wamekuwa wakifuatilia sana na imekuwa ikikua kwa haraka. Unaweza kuangalia video mbalimbali, YouTube channel mbalimbali. Je, niche gani ambayo watu wamekuwa wakifuatilia kwa sana na wamekuwa wakifuatilia na ina wafuasi wengi? Na pengine ukaweza kukuta niche hiyo ni kitu ambacho pia wewe unapenda kufanya kitu kama hicho, basi ukaweza kuchagua niche hiyo na kuweza kutengeneza video mbalimbali na kushare katika YouTube.
Lakini vile vile kuna makosa watu wamekuwa wakiyafanya, unatakiwa kuweza kuepuka. Kwanza kabisa, kuweza kubadili badili niche kila wakati ni jambo ambalo watu wamekuwa wakilifanya. Wiki hii mtu anatuma maudhui yenye niche fulani, wiki inayofuata kabadilisha, katuma maudhui yenye niche nyingine, mwezi unaofuata katuma maudhui yenye niche nyingine. Sasa jambo hili sio jambo zuri, ni kosa ambalo watu wengi wamekuwa wakilifanya. Kama una niche zaidi ya moja, unaweza kufungua channel nyingine ukaweka hayo maudhui mengine, lakini sio kuchanganya niche tofauti tofauti katika channel moja. Itaweza kukukosti sana jambo kama hili ukiweza kulifanya, na hata YouTube hawataweza kurecommend channel yako kwa watu wengi zaidi, kwa sababu wanaona haupo serious na haujui kile ambacho unakifanya, hawajui wewe channel yako imebase katika kitu gani. Lakini vile vile kuweza kuchagua niche ambayo unaipenda tu bila kuangalia demand ni kosa pia ambalo linafanyika. Kuna muda unajikuta tu unapenda kufanya kitu fulani na unajikuta unaona wacha nitengeneze maudhui ili basi ni share katika channel ya YouTube ambayo utaanzisha, lakini kumbe unatakiwa uangalie hiko kitu ambacho unakwenda kukifanya kina uhitaji, demand yake ikoje, isije ikawa ni bure tu mwisho wa siku. Lakini vile vile kosa jingine la tatu ni kuweza kuiga content ya wengine bila originality. Epuka sana jambo hili ambalo watu wengi wamekuwa wakilifanya. Hakikisha sio mtu wa kuigaika wa kuchukua content za watu wengine na kuweza kuzitumia. Jaribu kutengeneza kitu chako wewe mwenyewe. Lakini vile vile zingatia sana niche ambayo unaichagua isiwe na vikwazo vingi. Ukashindwa basi kutengeneza video mara kwa mara, inakuchukua muda mrefu sana kuandaa maudhui hayo. Inaweza hii ikakufanya basi kutokuwa active kwa muda mrefu katika channel yako YouTube. Avoid mistake hizi ambazo nimekutajia ili basi channel yako iwe strong na uweze kukua, usimame imara katika YouTube channel ambayo utakwenda kuitengeneza. Kwa hiyo sasa, hatua muhimu kuweza kufupisha katika kuchagua niche bora ni kuweza kufikiria passion yako, kuangalia knowledge yako. Je, demand ya hicho kitu ambacho unakwenda kukifanya kinahitajika? Watu wamekuwa wakihitaji kupata content za aina hiyo. Lakini vile vile fanya research ya kutosha juu ya hilo jambo. Lakini vile vile angalia long term potential growth. Sio unatengeneza content mwisho wa siku unaishia njiani na unashindwa kuendelea, ama demand, uhitaji wa content hizo umeisha. So unatakiwa uweze kuangalia sehemu ya mbali kabisa, uangalie kwa muda mrefu. Je, kuna topic za kutosha, unaweza kutengeneza niche hiyo bila ya kuweza kusumbuka, na utakuwa na idea za kutosha siku baada ya siku. Kama umeweza kupenda video hii, hakikisha una like na kucomment basi jambo lolote lile ambalo umeweza kujifunza leo katika video hii, na vile vile kama bado hujasubscribe, hakikisha umefanya hivyo. Kama ni mgeni katika channel yetu ya YouTube, una swali lolote pia unaweza kuniambia hapo katika sehemu ya comment na nikaweza kukusaidia kwa kile ambacho nakifahamu juu ya hilo swali lako. So sina la ziada, tutaendelea kupeana tips kama hizi ili kila mmoja wetu aweze kufunguka na ajue kitu gani cha kuweza kufanya kama anahitaji kuingia katika uwanja huu wa kutengeneza content mbalimbali. Asante sana, tukutane wakati mwingine.